Hii movie yetu leo inaitwa Jato the General. Mimi naitwa Lusiki, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna dada hapa anaitwa Nadia. Sasa alikuwa yupo kwake na analia kinoma. Hatujajua alikuwa analia kwa sababu gani au ni kitu gani ambacho kinamfanya awe kwenye hii hali hapa. Lakini alikuwa anaonekana hayuko sawa kabisa. Sasa simu yake inaita, imeandikwa auntie, ni auntie yake alikuwa anampigia. Anaangalia simu anaona, nipokee ama alikuwa na majonzi kinoma, kwa hiyo hata simu yenyewe anaona kama vile jao hivi. Sasa simu imeita sana ikaanza kumboa, akaona okay, ngoja apokee tu. Basi amepokea hapo, anamuuliza anti yake, vipi, mzima? Anti anasema mimi mzima, mbona kama unaongea kama unalia? Akasema kwamba hapana, niko sawa. Akasema hapana, mimi nakujua vizuri Nadia, mtoto wangu. Unaonekana huko sawa, kitu gani ambacho kinakusumbua? Basi Nadia akazidi kuingia kwenye majonzi, akasema anti, mimi kwa nini nafanyiwa hivi eh? Basi anti akajua tu ni mapenzi, akasema kwamba pole sana utakuwa sawa. Akasema hapana, mbona mimi napenda tu vizuri, mbona mimi najali, mbona mimi ni mtu ambaye namheshimu mtu nikiwa naye, kwa nini mimi nafanyiwa hivi kila siku? Kwa nini mimi ndo naachwa tu? Kwa nini kila siku wanaume wananikimbia mimi? Basi anti yake akaanza kumpa moyo kwamba usijali, kila mmoja anapitia mambo, na ukiona unapitia hivyo ujue hujapata mtu wako sahihi kwanza, basi inabidi utulie na uvumilie, utapata mtu sahihi. Basi akawa analia sana, anasema kwamba hastahili hichi kitu kwa sababu amekuwa akitoka kwenye mahusiano haya kuingia kwenye haya, kila siku anaachwa yeye tu. Basi akawa anahuzunika sana hapo. Anti yake anampa moyo kwamba asijali, kila kitu kitakuwa sawa. Umeona eh? Sasa huku upande wa pili tunakuja kumuona jamaa yetu mmoja anaitwa Jato. Sasa ana rafiki yake anaitwa Maino hapa, na Maino anamwambia kwamba nilisema lile gari litatengenezwa vizuri sana kwenye ile garage. Sasa tayari liko limesharejea kwenye ile yake kawaida. Basi Jato akasema haina noma. Sasa alikuwa anataka kunywa wine hapo. Maino akamwambia wewe vipi? Kwani kuna sherehe au? Ah, najua leo kuna kazi inaingia hapa, ndio maana umeandaa au unajiboost na vitu. Jamaa akasema hamna, ni mimi peke yangu, nataka tuenjoy wote. Basi chukua glass uweze kujiunga hapa, hakuna mwanamke anayekuja kwenye nyumba yangu. Kwa nini huyu Maino amesema kwamba leo kuna kazi inaingia hapa? Jato ni mtu ambaye ni mtu wa mademu kinoma. Umeona, wanamuita Jato the General. Yaani ni mtu ambaye ni general wa watoto wa kike. Yaani ni anabadilisha watoto wa kike, unaambiwa kama mchele unaambiwa. Sasa tunakuja kuelewa tabia huyu mshikaji ni kuweza kuwa na wanawake wengi. Sasa siku ya leo tunamuona Nadia alikuwa anaongea na simu hapa getini kwake. Jato alikuwa anapita hapa maeneo haya hapa kwenye huu mtaa, akamuona Nadia amesimama. Jamaa ikabidi apaki gari na akamwambia rafiki yake kwamba lazima nikachukue ile bebe pale. Basi Nadia anaangalia huyu jamaa ananiongelesha ni nani? Mbona simjui? Anasema yaani nimekuwa natokea mbali. Aisee unavutia sana, umependeza. Nikasema aisee hii piece haiwezi kutoka kwenye macho yangu hivi hivi. Lazima nije kuiongelesha. Vipi? Mimi naitwa Jato the General, unaitwa nani? Anaongea sana unaambiwa. Nadia akawa amemjibu kitu kimoja kwamba siko interested, naomba uondoke. Jamaa akasema najua uongeagi na watu ambao wajui, lakini sikia mimi sio mtu ambaye ni wa ajabu. Mimi naitwa Jato kama nilivyosema. Akasema sihitaji kuongea na wewe, naomba uondoke. Basi jamaa yetu alivyoona da nimeumbuliwa hapa, akaona okay, basi nikupeleke basi unapoenda. Akasema sitaki. Basi ikabidi jamaa yetu aondoke tu kwa sababu ndio hivyo amejibiwa shit. Basi alivyoingia ameingia kwenye gari hapa, Maino anasema kwamba nilikwambia mzee, angalia sasa ulivyodhalilishwa hapo. Na bahati yako hamna hata watu wengi hapa, maana hiyo ni aibu kinoma. Basi tunakuja kuona upande wa pili kuna mwanamke anakuja kwa Jato hapa, ni mfanyakazi wa supermarket mmoja ambaye anamleteaga Jato vifaa vya ndani ama vyakula na vitu kama hivyo hapo. Akaambia basi poa, nashukuru sana kwa kuweza kuniletea hii mzigo wangu hapa, karibu ndani. Huyu mfanyakazi akasema hapana, mimi nina haraka kidogo. Akasema una haraka ya nini eh? Hamna mtu ambaye anakujaga kwangu afu anakuwa na haraka. Huyu dada anaitwa Vivian. Akasema kwamba kuna kitu nataka nikupatie kidogo. Basi moja kwa moja mshikaji wetu akaingia kwenye simu yake. Vivian anaangalia huku na kule. Mshikaji alikuwa na nyumba nzuri by the way. Akamwambia kwamba hamna mtu anayeingiaga kwenye nyumba afu anatoka hivi hivi. Haya, nitajie account namba yako. Basi unaambiwa huyu mwanamke akashangaa ameingiziwa kitita cha pesa ndefu tu hapo. He, akamshangaa. Huyu jamaa ana pesa kiasi gani mpaka amenipa hii pesa bure tu hivi? Akasema nashukuru sana. Akasema si nilikwambia hakuna mtu ambaye anaingiaga hapa anatoka hivi hivi bwana. Haya, sasa hivi kaa una haraka bado? Akasema hapana. Akasema basi poa. Kaa kwenye kochi hapo. Basi mshikaji wetu akawa amejiokotea bebe hapa hapa chap kama unavyoona hapa eh. Pesa inaongea. Akaambia njoo kae hapa, kwa nini unakaa mbali eh? Basi wakaanza kuongea hapo. Ghafla jamaa wetu akasema kwamba uhisi joto huku kuna joto, hisia huku haikuwashwa tokea asubuhi. Twende chumbani. Chumbani kuna AC ambayo inapuliza, ina baridi kinoma yani. Kwa hiyo mimi nadhani kama hapa kutakuwa na joto sana. Twende chumbani au sio? Basi Vivian akasema haina noma. Si pesa imeingia bwana. Sometimes unaambiwa kuna dada wengine wanafanyaje biashara, sema ndio hivyo anashindwa kunyoka. Basi moja kwa moja akapelekwa chumbani Vivian na jamaa yetu akanaka.
Unaelewa eh? Akawa amemaliza mchezo. Sasa leo anasimulia washikaji zake kwamba oya, si amekuja pale nyumbani akaniletea vitu. Mimi nikamwambia bana, pale sebuleni kuna joto kinoma, twende chumbani kuna AC napiga baridi kinoma. Mtoto akakubali, tukaingia chumbani. He? Akasema kwa umechapa? Akasema kumbe nini? Basi wakawa wanacheka kinoma. Wakaanza kumsifia mshikaji kwamba da, huyu mshikaji anapenda bebe na anabadilisha bebe kila siku, yani unaambiwa. Mshikaji anasema ndio, ndo maisha yangu mimi, ndo maana naitwa General. Hey, Jato. Yule mtoto tayari muone na sasa hivi ni mpenzi wangu. So hichi ni kitu ambacho alikuwa anajisifia, anaona kama vile ni sifa. Sasa leo kwenye hii club hapa tunamuona Nadia alikuwa amekuja hapa kwa ajili ya kuweza kwa fun. Akamwambia mhudumu amletee wine ambayo alihitaji hapo, basi mhudumu akasema haina shida. Akaingia Jato hapo na rafiki yake. Huyu mhudumu akawa ameenda kumuuliza Jato, nataka kinywaji gani pia? Jato akawa amemuona huyu bebe akasema, ah, huyu ndio yule mtoto ambaye nimemuona siku ile. Akamwambia, huyu dada ameagiza kitu gani? Akasema ameagiza wine. Akasema sasa sikiliza, bili yake utaniletea mimi, sawa? Mhudumu akasema haina shida. Umeona? Basi Jato akataka kuonyesha umwamba siku ya leo pia. Basi wakati huo mhudumu akamfuata Nadia akamwambia kwamba yule kaka amesema atakulipia wine yako. Ah, Nadia akashangaa, mbona mimi simjui? Jamaa akageuka akasema, usijali, nitalipa tu. Akasema sijakuomba lakini. Akasema hauna haja ya kuomba, mtoto mzuri kama wewe, mimi nakulipia tu, haina shida. Akasema kwamba nahisi kama wewe ndio unahitaji kulipia kinywaji. Ah, Jato akasema hebu acha masiara bana. Akasema ndio, maana mimi sionekani kama vile naomba omba hapa. Wewe ndio unaonekana kama vile unahitaji kulipiwa. Jamaa akasema hamna, wewe ni mtoto mzuri, unatakiwa ulipiwe kinywaji. Na hiyo kitu achana nayo, usio na stress, mimi na pesa, pesa ipo. He, Nadia akawa anashangaa huyu jamaa mbona ana flex hivyo afu mimi sijamuuliza kitu chochote kuhusiana na pesa. Akasema sikiliza, sasa mimi naweza nikakununulia hata bucket nzima hicho kitu ulichokiagiza wewe hapa. Kwa hiyo uache kabisa kunilipia mimi kinywaji, sijakuomba unilipie. Jato akasema hamna, mimi nitalipa tu, usijali. Wewe mtoto mzuri, lazima nikulipie kinywaji. Nadia akaona hii ni jao, akaamua kuondoka zake. He, Jato akaumia kinoma mbele ya rafiki yake Jux, alikuwa hajategemea kabisa kupata hii reaction. Basi alivyorejea nyumbani, unaambiwa akaanza kuwa na mawazo. Ah, ile bebe mimi nakufanyia hivi mimi? Hakuna bebe ananireject mimi hapa kwa sababu na pesa. Unaelewa eh? Yaani kwa nini yule mtoto ameamua yaani yeye ni nani au ana position gani mpaka ameamua kunikatia vile? Anajiona nani? Sasa hii ndio imezidi kumuinspire Jato aweze kumfuatilia mwanamke kwa sababu hajawahi kukataliwa na mwanamke. Kwa hiyo anasema kwamba lazima yule mtoto atampata tu. Amemwekea kisasi unaambiwa. Basi hili limuumiza kinoma. Sasa leo amekuja Vivian. Kumbuka ameshaliwa sasa hivi na Jato. Kwa hiyo amejiona kama ni bebe tayari ya Jato. Ameingia hapa na mkuta huyu jamaa hapa ni kinyozi anaitwa Ben. Akasema kwamba vipi, nimemkuta na Jato. Akasema kwa nini umeingiaje mpaka hapa kwanza? Akasema kwamba mlinzi ameniruhusu, ananijua na hata wewe pia nakujua, tushakutana kwenye supermarket ambapo mlikuwa mmekuja kuchukua vitu na Jato. Wewe unikumbuki? Jamaa akasema sikukumbuki. Lakini okay, ngoja kwanza nikamwangalie huyo Jato mwenyewe. Ameenda akarudi akasema kwamba ah, samahani sana, Jato hayupo bwana. Ametoka kumbe. Nilizani kama yuko ndani kumbe hayupo bwana. Sasa huyu Ben waga ni kinyozi ambaye anamnyoaga Jato hapo. Na akamwambia Vivian kwamba Jato hayupo. Vivian akasema lakini mimi hajaniambia kama anasafiri. Jamaa akasema ndio hivyo, hata mimi sijaambiwa, lakini nimekuta mabegi yake hayupo. Kwa hiyo inaonekana amesafiri kidogo. Basi Vivian akawa amedanganywa kama hivyo, akaamua kuondoka zake. Sasa kati anaondoka, Jato akawa amemchungulia. Kumbe yuko ndani bwana. Yaani anaona huyu dada alikuwepo anakuja kumuulizia, akaamua kukaa huko ndani. Sasa tabia yake ni hii hapa, kisha lala na mwanamke huaga hataki tena kurudia. Umeona? Na amerejea hapa ndani, basi Beni anacheka sana. Anasema kwamba oya, vipi? Ameshaondoka? Akasema ameshaondoka. Vipi? Umemwambia nini? Akasema sema amekuja hapa amejifanya kwamba eti wao anakuja kukuulizia sijui nini. Mimi nikamwambia wewe haupo. Kwa ameamua kuondoka zake tu. Akasema achana naye yule, mimi nishamaliza. Yule aishakuwa historia. Mimi nikishapiga dem sirudii mzee. Wewe unaelewa hicho kitu. Sasa hivi tunaenda kwenye next one. Yaani anajisifia kwamba anaenda kwa mwanamke mwingine. Na mpaka sasa hivi kwa taarifa yako Jato ashalala na wanawake 2200. Hebu imagine huyu jamaa ni mtu wa aina gani? Kwa hiyo kila siku yeye anabadilisha wanawake. Sasa Ben anasema kwamba kwa hiyo ndio umeshamtema huyu msichana. Akasema mimi wa nini? Mimi narukia kwa mtu mwingine. Sasa tutakuja kumuona mwanamke mwingine huyu hapa. Huyu dada bwana alikuwa analia hapa. Yaani alikuwa na wasiwasi kinoma. Sasa wasiwasi huyu dada ni nini? Ana mimba ya Jato lakini Jato hapokei simu zake. Basi amepigiwa na dada yake hapa, anasema kwamba vipi, amepokea simu? Akasema hapana, hapokei simu wala hataki kabisa kuwasiliana na mimi kabisa, na ni blue tick kwenye message nyingine. Basi dada yake akamwambia kwamba usijali, tutafuatilia tu haya mambo. Sasa Jato ameshatia mtoto wa watu mimba alafu hataki kabisa mazoea naye. Leo tunakuja kumuona Nadia huku, gari yake ilikuwa imeharibika hapo, imepasuka tairi. Sasa msaada hana. Sasa bahati nzuri ama ni kitu ambacho kimetokea tu, Jato alikuwa anapita haya maeneo na akamuona huyu mwanamke.
Akasimamisha gari hapa. Akamwambia vipi? Akasema sijui, tairi yangu tu imepasuka, sijui shida nini. Jamaa akasema haina noma, kwa sababu nimefika hapa the general mwenyewe, ngoja ni fix haya mambo chapu hapa. Basi jamaa yetu akawa ame fix haya mambo hapa. Sasa amekuja kuwapa story marafiki zake huku. Marafiki zake wanacheka sana. Kwa hiyo umekutana naye? Akasema ndio, yule babe mimi nakwambiaje, mimi yule mwanamke mpaka napita naye. Yule ni mwanamke wa ndoto zangu kwa sasa hivi. Basi rafiki zake anasema kwamba da, mwanangu wewe unapenda bebes. Basi akawa ameingia mshikaji wao mwingine hapa anasema kwamba wazee vipi, mbona mmekaa hapa bila bebes vipi? Hii sio nyumba ya inakaa na wanaume tu peke yake. Jato akiwepo hapa lazima kuna watoto wanakuwa wamezunguka hapa. Leo mbona kama mmekaa kinyonge? Akasema kwanza wewe tulia, bebe zinakuja, umeelewa? Anza kwanza kunywa hapo. Basi wakajikuta wamekunywa hapo. Sasa wakawa wamejikuta wamelewa. Umeona? Na jamaa yetu alivyolala si akaanza kuota yupo na Nadia bwana. Eti anamwambia kwamba ujue nakupenda sana. Wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu. Sasa nahitaji kuwa na wewe. Angalia, nikikuangalia uso wako natamani tu nikubusubusu tu. Unaruhusu nikubusu? Basi akaanza kumbusu. Unaambiwa akaanza kumlambalamba sura yake hapo Nadia. Basi mshikaji wetu anakuja kushtuka, anakuja kumuona Jato anajilambalamba, akamwambia wewe mjinga vipi? Wewe vipi? Jamaa akasema kwa hiyo ni ndoto kumbe sio kweli. Akasema kwani vipi? Ulikuwa unafanya kitu gani? Akasema kwamba nilikuwa naota mwanangu niko na Nadia alafu nilikuwa na mlambalamba kila sehemu. Akasema acha ujinga bwana. Hizo ndo pombe zinaanza kupeleka kiasi hicho hapo. Yaani huyo mwanamke ndo amekuteka kiasi hicho hapo akilini kwako. Hebu amka ukalale bwana. So mshikaji wetu akawa amejilaumu kinoma. Na hii inaonekana kabisa alikuwa amempania yule mwanamke kinoma yani. Sasa siku ya leo alikuwa kwenye gari hapa na huyu rafiki yake wanaelekea sehemu. Akawa amepigiwa simu na mwanamke mmoja anaitwa Nelly. Akasema kwamba wewe ni nani? Akasema mimi naitwa Nelly, wewe si Steven? Akasema ya mimi ni Steven. Nelly wa wapi? Ameshasahau mwanamke ambaye amelala naye sana na wanawake wengi kila siku. Akasema kwamba okay, sawa, sijakujua vizuri lakini niambie uko wapi tuweze kukutana, labda nitakukumbuka. Basi mshikaji wetu akawa amekata simu. Rafiki yake anamwambia kwamba umjui huyo mwanamke? Akasema nitamkumbuka vipi wakati wanawake ni wengi. By the way, ameshanipatia list ya leo kwa sababu nilikuwa nahangaika kutafuta mwanamke leo. Basi nimeshampata huyu, ngoja nikakutana naye na leo naenda kulala naye huko huko. Umeona? Basi hajamjua ni nani, lakini anachojua yeye ni kwamba anaenda kulala naye. Basi rafiki yake akamwambia haina noma, Jato mtu wa bebes. Umeona jamaa yetu akawa anaona kama sifa. Sasa haka kadada kamekuja leo kwenye nyumba ya Jato, kanagonga hodi na mimba yake. Mlinzi kumbe naye ameshapangwa. Ametaka kuingia, mlinzi akasema subiri kwanza. Vipi? Umekuja? Akasema ndio, namuulizia Jato. Akasema I see, samahani sana. Bosi wangu kwani hujawasiliana naye? Akasema hapana. Akasema amesafiri, mbona toka jana? Amesafiri ameenda wapi? Akasema kwamba sijajua, lakini amesafiri, inaonekana ameenda nje. Kwani ulikuwa na shida naye vipi yani? Akasema kwamba mimi hajaniambia hicho kitu chochote kama anataka kusafiri. Akasema ndio hivyo, ameshasafiri. Kwa hiyo nakushauri labda urejee muda mwingine. Basi huyu dada akasema haina shida, akaondoka zake. Amerudi nyumbani huko kana mawazo kinoma. Jato amemkimbia na hii mimba. Umeona? Basi leo nakuja kumuona mshikaji wetu na akawa amekuja rafiki yake huyu Maino, anasema kwamba umemuona Jato? Akasema hapana, hajaja hapo. Kwani vipi? Hayuko nyumbani? Akasema hayupo, ni siku kama ya tatu hii hayupo nyumbani. Ameenda wapi sasa? Muone wana mashaka kinoma. Sasa ameingia huyu rafiki yao mwingine huku. Anasema kwamba wazee, nimepata taarifa, nimepigiwa simu polisi, wanasema kwamba kuna mwili umeupata polisi. Mtu amefariki. Amefariki? Nani? Wakaenda kuangalia wakakuta sio Jato by the way. Sasa wamerejea nyumbani hapa, wakaanza kuongea huyu Maino pamoja na huyu mshikaji mwingine kwamba inawezekanaje sasa Jato atakuwa yuko wapi siku ya tano hii hayupo nyumbani. Wakawa na mashaka labda Jato atakuwa ametekwa ama amepotea, yani hawajui yuko wapi. Wakawa na mashaka kinoma kwamba mshikaji atakuwa amekufa, kwamba polisi walizotoa zile taarifa za mtu kufa, inawezekana kuna mtu mwingine labda, kwa sababu kuna mwili mmoja walisema wameupata lakini ulitoweka tu, labda kuna watu walikuja kuuchukua. Sasa wakawa na mashaka labda Jato atakuwa amepoteza uhai. Sasa ghafla wanasikia hodi hapo. Nani tena huyu? Wameenda kufungua, kumbe ni Jato mwenyewe sasa. Kumbe alivyoenda kukutana na yule mwanamke ambaye anaitwa Nelly, siku ile wamewasiliana, aliamua kukaa naye huko kwa siku 5 nzima. Sasa wamepata story kwamba alikuwa kwa yule mwanamke, wakaanza kusema da, mwanangu umetuuzi. Yaani sisi tumeenda mpaka polisi kuangalia maiti. Jamaa akasema nyinyi ni wajinga eh? Yaani imefikia mtu kuondoka tu siku 5 mmeanza kwenda kuangalia mpaka sehemu ya watu waliofariki kweli? Akasema ndio, sasa tulikuwa na mashaka bosi wetu haupo. He, akasema hata kama ndo mapenzi jamani, mapenzi gani hayo kuanza kumwazia mtu amefariki? Ase, mngenisubiri at least hata wiki moja ndo muweze kufahamu niko wapi. Basi hawa washikaji wakasema bwana, tumefanya sisi kwa sababu tunakujali. Akasema okay, haina shida. Sasa ngoja niwape story. Nilikuwa kwa yule bebe, yule Nelly yule. Ase yule mtoto nimekaa naye siku ya kwanza nikaona hapana, siwezi nikaridhika kwa siku ya kwanza. Kwa hiyo nikaamua kuhadi siku nyingine. Basi wakaanza kusema da, aise, hii siku ilikuwa ni ya sad, lakini tumeanza kuwa na vibe kama tuliokuwa nalo siku zote. Basi wakaanza kucheka.
Basi leo kwa sababu Jato alimsaidiaga Nadia kutengeneza gari yake, wakajikuta wamekuwa marafiki kwa sababu siku ile alichukua namba. Sasa leo wamekutana kwenye club tena, wakaanza kuwasiliana na wakaanza kutengeneza urafiki by the way. Sasa Nadia anamuuliza kwanza, Jato unafanya kazi gani? Jamaa akasema okay, mimi ni mtu ambaye na transport vitu kutokea mataifa mengine, lakini pia na baadhi ya miradi ya nyumba zangu. Basi akasema okay sawa. Akasema vipi kuhusiana na wewe? Nadia akasema okay, mimi nafanya kazi kwa babangu. Nafanya kazi ya babangu lakini sitotaka kusema ni kazi gani kwa sasa hivi. Jamaa akasema okay, haina shida. Basi wakajikuta wameanza kuwa ni marafiki, na leo jamaa yetu anawaambia washikaji zake kwamba oya, ile bebe tayari imeshakuwa ya kwake. Wanasema hapana. Akasema hey, kwa michezo niliyomchezea. Sasa Jato akawa anatoa siri kwa rafiki zake kwamba ile siku ambayo alimsaidia yule mwanamke kuweza kufix tairi ya gari yake ilivyoharibika, kumbe ni yeye ndiye alienda kupasua. Yaani yule dada alivyoenda kwenye supermarket kuchukua bidhaa, kuna watu waliwatuma Jato wakaenda kupasua tairi ili yeye aweze kutokeza na aweze kumsaidia yule dada. Ile ndio ilikuwa ni njia ya kupata namba yake. Ha, wanashangaa, wewe kumbe ulifanya hivyo? Akasema ndio, unadhani ningempateje yule mtoto wa kike? Ndoto zangu zimetimia sasa. Atakuja hapa sio muda mrefu. Basi unaambiwa kweli hawa washikaji wakaona ngoja tumsubiri huyo bebe. Siku ya leo kweli bwana Nadia kama ameletwa kwa Jato hapa ndani, na wanakuja kumuona huyu ndo Nadia ambaye alikuwa anamsumbua sana Jato. Wakawa wamemkaribisha, karibu sana shemeji, eh? Shem la mashem. Basi Jato akawa amemtambulisha Nadia kwa rafiki zake, na Nadia akasema nimefurahi kuwafahamu. Akasema karibu sana bwana. Sasa Jato akawa ameingia zake ndani na Nadia. He, ikabidi sasa Maino amwambie huyu rafiki yake kwamba oya, mimi nataka nikwambie ukweli, Jato atakuwa anatumia nguvu za giza, atakuwa anatumia ushirikina huu. Yeye kwa nini anapata bebes kila yani wewe mwanaume gani kila siku unapata bebes? Nikwambie kitu, pesa ndo kila kitu mzee, hakuna uchawi wala nini. Huyu jamaa ana pesa, lakini pia ana miradi mingi. Kwa hiyo ana confidence ya kupata mwanamke yoyote muda wote. Wewe pata pesa fuone kama haiwezekani hichi kitu. Wala sio uchawi huyu mzee. Umeona? Basi Nadia leo akawa anaongea na anti yake yule, na anti akanotice leo Nadia ana furaha furaha kinoma. Akamwambia mbona una furaha sana leo? Akasema hamna anti, mimi niko sawa. Anti akasema umepata mwanaume? Basi Nadia akanyoka akasema ya, nimempata huyu kijana anti, anaonekana ana roho nzuri sana. Basi anti yake akasema okay, basi enjoy, nilikwambia mtu sahihi atakuja. Kumbe mtu mwenyewe sahihi ndo Jato bwana. Basi siku ya leo huku tunakuja kuona washikaji wamekaa hapa kwa Jato na Nadia alikuwepo hapa ndani. Amepika na wamekuwa pamoja hapa kwenye meza na wakaanza kula, wakaanza kumsifia shemeji. Ah, shemeji unajua kupika. Ulikuwa chef nini? Eh? Ase, katika watu wote ambao Jato alikuwa nao kwenye mahusiano, wewe ndio umevunja rekodi na hisi wewe ndio umefunga kazi. Nadia akasema kweli? Kwani jamaa alikuwa na watu wengi? Hamna, lakini tunazungumzia mtu ambaye alikuwa anajua kupika. Wewe ni noma zaidi. Basi wakawa wanamtia kichwa hapo Nadia kinoma. Nadia leo amekaa hapa na Jato, akaanza kumwambia kwamba mi baba yangu ni seneta, yani ni kiongozi kwenye serikali. Na sikutaka kukwambia hichi kitu kwa sababu sihusiani na mambo ya serikali mimi. Ndio maana sikutaka kukwambia siku nafanya kazi gani. Na ndio hicho ulichokuwa unahitaji au unataka kujua kitu kingine? Jato akasema kwamba niambie kuhusiana na mahusiano yako yaliyopita. Akasema kwamba ndio hivyo, mimi nilikuwa na mwanaume ambaye hajielewi, hajitambui, aliniumiza. Na tokea hapo nilianza kuogopa wanaume sana. Ndio maana hata wewe ulivyokuja kunisemesha siku ya kwanza nilikuchukia sana. Jamaa akasema lakini sahau kuhusiana na hicho kitu kwa sababu sasa hivi uko sehemu sahihi. Akawa anampa moyo Nadia kwamba yuko sehemu sahihi sasa hivi. Sasa leo wakati yupo zake huku ananyolewa na Ben, akaona kwenye kamera yake kwenye simu kwa sababu ameconnect na simu yake kamera ya nyumba yake. Akawa ameona gari ya Nadia. Akamwambia Ben kwamba oya, nenda kumwambia mwanamke kwamba mimi sipo, nimesafiri. Sawa? Sasa tayari ameshalala naye. Kwa hiyo kauli yake ni ile ile, akishapita na dem hataki kurudia. Basi Ben ikabidi achukue ya majukumu ya kwenda leo huku nje. Amemkuta Nadia. Akasema Nadia, karibu sana. Shemeji. Vipi, umekuja kumuona Jato? Akasema ndio, yuko wapi? Akasema hata mimi mwenyewe ninamsubiri hapa, sijajua yuko wapi. Tokea nimekuja hapa asubuhi sijamuona mpaka sasa hivi. Akasema ya, kwani hujawasiliana naye? Akasema sijawasiliana naye. Akasema mbona gari yake ipo ndani lakini? Akasema sijajua, ameacha, nimeongea na mlinzi amesema kwamba ameenda airport, kwa hiyo gari ameiacha. Akasema okay poa basi. Nitakuja kumuangalia baadaye. Akamwambia basi poa, jaribu kuwasiliana naye kabla hujaja. Umeona? Basi jamaa yetu akawa amerejea ndani hapo. Na hawa rafiki zake wakawa wamegundua kwamba Jato anasema kwamba amemalizana na yule dem. Basi Ben leo amepewa taarifa ya kuja kufikisha kwa nani? Kwa Nadia huku kwake. Basi ikawa kama vile amekuja kumsnitch bosi wake, lakini ni ujumbe ambao ametumwa na bosi wake kufikisha. Akasema kwamba nimekuja kuongea na wewe Nadia. Nadia akasema vipi? Mbona kama una wasiwasi? Akasema hapana, hichi kitu sijui kama utanielewa. Nimeiba namba yako kwenye simu ya bosi wangu. He?
Nadia akasema kwa nini umefanya hicho kitu? Sio kitu kizuri unajua. Akasema nimekuja kukuambia taarifa ambayo najua kabisa itakuumiza lakini ndio ukweli. Unajua ni mwanamke mzuri sana. Nimekujua ni mwanamke ambaye una roho nzuri, una moyo mzuri. Lakini unajua bosi wetu alivyo. Bosi wetu sisi ana mke na ana watoto wawili. Alikudanganya yuko single. Na sasa hivi ambavyo anakuambia kwamba amesafiri, yupo lakini ana familia yake. Kwa hiyo wewe ulikuwa ufahamu hichi kitu lakini Jato ni mtu ambaye ameoa tayari. He? Nadia akawa ameshangaa. Unasema ukweli? Unanitania eh? Akasema hapana, sikutanii. Huo ni uhalisia kabisa. Basi Nadia akaingia kwenye heartbreak nyingine kujua kwamba Jato kumbe ana mwanamke. Kumbe hata Jato mwenyewe alikuwa ana mwanamke ila amemchoka tu, hamtaki tena. Basi leo huko amerejea Ben, wakaanza kumsema wakina Maino, wewe una kelele sana. Akasema kelele cha nini? Wewe umeenda kwa yule mwanamke kumwambia kitu gani? Akasema kwamba nimeenda kumwambia ukweli ambao bosi ameniambia niende kumwambia. Akasema ise, yani wewe na bosi wako wewe. Akametokea hapo Jato, wewe vipi, mbona kelele nyingi? Akasema huyu kijana sio ameenda kumwambia Nadia kwamba eti wewe una mke na mtoto. Jamaa akasema usijali, najua hicho kitu. Ah, kwa bosi wewe ndio umemtuma? Akasema najua hicho kitu na msinipigie kelele hapa. Basi ikabidi leo akae na bosi wao kwamba anachokifanya sio sahihi. Akasema kwamba nyinyi mnaniambia hivyo kama wakina nani? Unajua mimi ndo king eh? Akasema hata kama wewe ni mfalme, wewe ndo king, lazima tukwambie ukweli. Nadia ni mwanamke anaonekana ni ana moyo mzuri, ni mwanamke mzuri, ana kazi yake, yuko perfect kila kitu, anajua kupika. Unataka mwanamke wa aina gani bosi eh? Utakuwa unabadilisha wanawake mpaka lini? Jamaa akasema sikilizeni, nyinyi ni wafanyikazi wangu, ni washikaji zangu, umeona? Hamtaki kunishauri kabisa mimi wa kuwa naye nani na nani wa kutokuwa naye. Umenielewa vizuri? Basi akawa ameondoka. Ah, wakaona hapana ise, huyu jamaa anavuka mipaka. Yule mwanamke mzuri kiasi kile pale anataka kumchezea tu kama hivi. Asi kuna watu wengine waonage hata thamani ya vitu. Umeona, wakawa wameumia sana kuweza kumwacha Nadia kwa sababu ni mwanamke mzuri. Sasa Jato yupo zake chumbani huko anaangalia Instagram, amemuona mwanamke mwingine anataka kumrukia. Anasema ise, mtoto ni wa moto, lazima nipite naye. Sasa ghafla ikasikika sauti. Ah, unataka kumchezea mwingine? He? Akamshangaa. Nani ameongea hicho kitu? Halo? Kuna mtu humu ndani? Hiyo ni sauti ilisikika na hajaona mtu yote humu ndani. Akameingia wengi kinoma. Ni nini hichi? Sasa siku ya leo akawa anajiuliza kwamba ile sauti aliyosikia ni ya nani? Mbona ni ghafla hivi? Yaani ni kitu cha ajabu ambacho hajawahi kukisikia kwenye maisha yake. Basi akawa na mashaka kinoma. Sasa siku ya leo akaanza kuambia kina Maino kitu ambacho kilitokea kwamba kuna sauti ambayo anaisikia ni mara ya pili ameisikia kwamba inamuongelesha kuhusiana na wanawake, kwamba kila mwanamke ambaye anamtamani ile sauti inajirudia kwamba ah, na huyu unamtaka umchezee. Basi wakawa wameshangaa hichi ni kitu gani? Eh? Hichi sio kitu sawa kabisa. Inawezekana ni vitu vya ushirikina hivi. Inabidi ukamuone mchungaji. Basi wakawa wamemshauri hicho kitu rafiki yao. Kweli akawa ameenda leo kwa huyu jamaa hapa ambaye ni pastor. Akaanza kumuelezea kwamba pastor, na tatizo na changamoto. Nilikuwa nasikia sauti ya mtu ambaye alikuwa ananiambia maneno ya ajabu, lakini sasa hivi hata ume wangu usimami, sijajua ni shida gani ambayo imenitokea mimi. Naomba uniombee. Basi pastor akamuuliza kitu kimoja. Wewe ni mtu ambaye unalala na wanawake wengi tofauti? Jamaa akasema hapana, mimi silali na wanawake, sibadilishi wanawake kabisa. Mimi ni mtu ambaye nina msimamo na mwanamke wangu mmoja. Ikasikika ile sauti kwamba unadanganya. He, jamaa akamshtuka. Pastor akasema kwamba nimesikia hata mimi hicho kitu. Akasema mfumba macho tusali. Wakaanza kusali hapo. Jamaa amesali, ameombewa kinoma hapo. Basi kweli alivyoombewa, alivyorejea nyumbani anakuja kumwambia rafiki yake hapa Maino kwamba tayari mzee imesharejea ile issue yangu. Kweli. Kwa sasa hivi mzee anasimama. Akasema mambo yanasimama na tunarejea kwenye mishe zetu kama kawaida. Basi mshikaji wetu akawa amepona, ule ume wake umeanza kusimama tena. Basi leo walikuwa na mchongo ambao walikuwa wanatengeneza kwenye kampuni yake, na huyu Steve anamwambia kwamba oya, kile kitu tayari kimeshaenda fresh na tumeshamtafuta mwanamke ambaye unaweza ukaenda kupretend naye kwamba unaenda kufanya naye hilo deal kama mke wako, umeona? Kwa sababu huo mchongo alikuwa hawezi kuupata kama hana mwanamke. Basi akame setio huo mchongo hapo, na leo ameenda kwenye ofisi hapa. Hiyo ofisi inasema kwamba tumeangalia CV zako, tumeangalia utendaji wako wa kazi na tumeridhishwa kabisa na kila kitu ambacho unacho. Kwa hiyo karibu sana kwenye kampuni yetu na inabidi usaini hichi kitu hapa tuweze kuingia biashara wote. Basi yuko na mwanamke hapa ambaye ameact kama vile ni mwanamke wake, kumbe sio wake. Basi akati anataka kusaini huo mkataba, ikasikika sauti kwamba unataka kumchezea na huyo? Jamaa akamshtuka. Huyu jamaa akamwambia vipi? Akasema hiyo sauti ikamwambia kwamba ukisaini huo mkataba basi ujue utapoteza kila kitu. Akamwambia vipi? Mbona kama kuna kitu mimi nasikia pia? Moja kwa moja akawa amerejea nyumbani huku akaa na mawazo kinoma. Sasa wakina Maino hawajui chochote, wanashangaa mshikaji amepitiliza tu ndani. Vipi huyu? Basi akati ameenda kuulizwa kitu gani kinaendelea, akaeleza kwamba ule mkataba hakusaini kwa sababu ya ile sauti imejirudia tena na inasema kwamba akisaini ule mkataba atapoteza kila kitu kwa sababu mpango wake ni kumchezea mwanamke. Basi Wakawa wanasema kwamba wewe mzee, sasa hii ni laana hii. Hii ni nuksi ama hii ni kitu ambayo umewekewa na mwanamke ambaye ushawahi kuwa naye. Ni nani sasa kati ya huyo mwanamke? Kwa sababu una wanawake wengi mzee, ni nani ambaye amekupa hii laana wewe? Ni nani ambaye ametoa hii curse? Basi wakawa wanajiuliza kwamba sawa, tunajua ni mwanamke ndio amefanya hichi kitu. Je, ni nani? Ikabidi waweze kupata kazi ya kuweza kwenda kwa mwanamke, kila mwanamke ambaye ametembea naye ili aweze kumuomba msamaha, kujua ni nani ambaye ameweka hiyo laana kwa huyu mshikaji wetu. Basi wakaanza kuenda kwa wanawake tofauti, na Jato mwenyewe akawa ameenda kwa Nadia. Anamwambia kwamba Nadia, nataka niongee na wewe. Nadia akasema nini? Tuongee nini wakati mimi na tushamalizana? Akasema hapana Nadia, kuna kitu ambacho kimetokea kwenye maisha yangu sasa hivi. Nimekuwa nikipata hizi sauti za ajabu kwenye maisha yangu na zimeanza kuniingiza mpaka kwenye mawazo sasa hivi. Sielewi hata mwelekeo wangu wa maisha unaenda vipi. Najua wewe ndo mwanamke pekee ambaye nilikuwa naye mara mwisho na umenipatia sijui kitu gani. Kama umenipatia na laana, naomba unitolee hiyo laana kwenye maisha yangu kwa sababu mambo yangu hayaendi kabisa. Hata kama nilikuumiza, naomba unisamehe sana. Nadia akasema kwamba hapana, umeona hiyo laana ambayo umeipata unasema, Hiyo laana itakutafuna, itatembea na wewe siku zote. Mimi sina mpango na wewe kabisa. Jato ameomba msamaha sana, lakini Nadia amekataa, ameingia ndani. Basi huku upande wa pili tunakuja kumuona Steve ameenda kwa mwanamke mwingine hapa ambaye ni Vivian. Amekuja kumwombea msamaha Jato. Vivian anasema kwamba mbona hapana, mimi sina tena kinyongo na Jato, tushaachana. Aisha nichezea na mimi nimekubali. Haina shida. Sasa ghafla anaingia, anatoka huyu mwanamke uani hapa. Huyu mwanamke Steve anamjua, akamwambia, kwani huyu ni mdogo wako? Akasema ndio, ni mdogo wangu. Ana imagine Jato alikuwa anatembea na mimi, lakini pia akaenda kutembea na mdogo wangu na akamtia mimba. Baada ya kumtia mimba akamtelekeza. He? Steve anasema I say, ndo maana naona vitu vinavyoenda tofauti kwa Jato, kumbe mambo ndo kama haya hapa. I say, ana dada na mdogo. Akasema ndio. Akasema lakini naomba umsamehe, naomba uachilie hiyo laana ambayo umempatia. Akasema wewe sikiliza, mimi sijaachia laana yoyote kwa huyo Jato wenu. Naomba uondoke hapa. Sina kitu chochote ambacho kinahusiana na Jato. Endelee na maisha yake. Basi wakati huo Jato sasa unaambiwa ameshuka kwenye gari yake, ana mawazo kinoma. Ni nani ambaye amempatia laana? Kwa sababu kila mwanamke anakataa na hawezi kumpata kila mwanamke ambaye amelala naye, ni wanawake 2000 na kitu. Akanajiuliza ni nani huyo ambaye amempatia laana, kwa sababu mambo yake hayaendi sasa hivi. Ni laana ambazo zimeingia kwenye mwili wake baada ya kutembea na wanawake wengi, alafu amewaumiza wengi kinoma. Kwa hiyo wanawake wengi wana kinyongo naye kiasi cha kwamba mpaka mizimu imeanza kumfuatilia mshikaji na anamwambia kwamba mambo yake hayawezi kwenda kwa sababu ametembea na ameumiza nafsi nyingi sana za wanawake. Basi movie yetu kama imeishia hapa, sijajua Jato sasa hatima yake ilikuwa vipi. Utaimaliza wewe je? Jato mambo yake yalinyooka ama alianguka? Na hii labda inatuonyesha kwamba kwenye maisha hutaki kuwa unabadilisha badilisha wanawake kiasi hiki hapa ambacho Jato alikuwa anakifanya. Maybe kitu ni ukweli ama ni uhalisia. Niambie kwenye comment section kama ushawahi kupitia kitu kama hichi hapa. Ushaitembea na mwanamke afu ukaona mambo yako yameanza kutokwenda kama yalivyoanza kwenda mlama kwa Jato hapa. Niambie kwenye comment section. Mimi naitwa Lusike. Thank you for your time. Thank you for watching. Bye bye.